Yeah, preparation, it's okay. We had almost normal week. We had one day to rest. We have made 3 good training sessions. We are prepared in terms of tactical issues. And the most important thing for tomorrow is that we are prepared mentally. As you said, tomorrow we are going to play one of the most decisive games, if not the most, in this group stage. We are probably facing the best team in our group. We suffered them the last game at home, but now we are playing in Mkapa, and here we play with our rules, with our people. We know how to play. We have the ambition, we have the desire, and we know how important is tomorrow the game. So if we push all together and we do what we need to do, I'm sure 100% that tomorrow we are going to play a perfect match.
Niseme tu kwamba sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika game yetu ya kesho. Nafikiri technical bench wametupatia kila kitu ambacho kinastahili, wamestahili kutupatia kwa ajili ya game ya kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari, na wana Simba na Watanzania kwa ujumla wasubirie tu game nzuri ambayo itatupatia matokeo mazuri tukiwa nyumbani. Nafikiri tulikuwa katika game ya away. Siku zote mtu akiwa yuko nyumbani kidogo anakuwa na nguvu ya ziada. Nafikiri wenzetu kidogo waliitumia fursa kwa nyumbani na wakapata matokeo, lakini game tushaisahau na tumefanyia makosa yale ambayo tuliyafanya kule Morocco. Walimu wetu wametuelekeza kila kitu na kuhakikisha kwamba game ya kesho na sisi tuko nyumbani na tutapata matokeo mazuri. Nafikiri kesho tunaingia katika game mpya. Hizo nyingine ambazo zilipita ni historia. Kwa hiyo kesho tunaingia katika game mpya, na ukizingatia kwamba katika matokeo ambayo tulikuwa tukiyapata tulikuwa katika Champions League, lakini sasa hivi tuko katika Confederation. Kwa hiyo tunakutana na watu wengine wapya. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuelekea katika game ya kesho kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Kikubwa niseme tu kwamba katika game ambayo tumecheza Morocco kule, wenzetu tumeona wamepata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki. Ni jambo ambalo kiukweli liliwapa nguvu pia kwa upande wao, lakini sasa hivi tuko nyumbani na sisi, na nafikiri mashabiki wetu hawajawahi kutuangusha. Nitoe tu ombi na wito kwamba tunawaomba kesho pia wajitokeze kwa wingi kama kawaida yao kwa ajili ya na sisi kutupa support, kwa sababu tuko nyumbani ili tuweze kufanya vizuri.